Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya, tunaendelea na pati 2 yetu ya Qur'ani na majini, kumwelewesha mdogo wetu. Kama huja watch part 1 nenda ka watch alafu ndo urudi part 2, pengine labda na wewe kuna mambo unatakiwa ujifunze. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atupe ilmu yenye manufaa ili itufaidishe sisi sote. Tumsikilize sasa anasemaje.
Akakopi kasikia majini wanaongea, akachukua akayabeba akampelekea Muhammad. Okay? Huyu anasema hivi, ufahamu ni mdogo kwa huyu dada. Lakini katika Qur'ani kuna stori nyingi mno, nyingi. Hiyo aya majini walikuwa wakisimuliana, kwa maana walisikia Qur'ani ikisomwa kwa watu, kwa hiyo waliamini. So dakta, wewe tunaweza kwenda vizuri. Majini walikuwa wakisimuliana, Mungu wenu akayachukua yale masimulizi akampelekea Muhammad. Kwa hiyo msiwe mnadanganya Qur'ani ni maneno yote ni ya Allah. Hata Allah mwenyewe kakopi kutoka kwa watu. Kakopi kutoka kwa majini, kachukua maneno ya majini walikuwa wanapiga piga zao story akampelekea Muhammad. Wewe tuko sawa kabisa, sahihi kabisa. Kwa hiyo Qur'ani ina maneno ya watu. Hata ile kuna Qur'ani
Mdogo wangu, we kitu ulichokifanya umeisoma Suratul Jinn, lakini umeisoma aya ya kwanza mpaka aya ya 4, hujaimalizia. Raha ya Qur'ani uisome kuanzia mwanzo mpaka mwisho, uyasikilize maneno ya Mwenyezi Mungu kwa kituo, uyajue. Alafu pia Qur'ani ni code, unaweza usiipate katika aya hii katika sura hii ukaenda ukaipata katika sura nyingine ukapata jibu. Kwa hiyo natakiwa uisome kwa kituo sana Qur'an, kwa sababu hata sisi wenyewe Waislamu kwa Waislamu tunapingana baadhi ya mambo. Hii Suratul Jini inayoelezea majini, sisi wenyewe Waislamu tunapingana. Oh, wengine majini sijui nini, unaabudu mshirikina sijui nini, lakini tukiyasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu kilillahi, basi majibu tutayapata. Sasa katika part 1 nilikueleza nikakwambia kwamba majini wamesikiliza na wana uwezo wa kusikiliza. Kwa hiyo Qur'ani haikushushwa ile Qur'ani imeshushwa sura by sura, sura by sura. Kuna sura nyingine zimeshuka hapa, nyingine zimeshuka hapa, nyingine zimeshuka hapa. Kwa hiyo basi haikushushwa tu siku moja hiyo Qur'ani nzima. Kwa hiyo ikishushwa sura, Mwenyezi Mungu anaangalia watu wameipokeaje. Kwa hiyo akiona kuna mizozo fulani, anashusha sura ya pili kuleta majibu. Akiona mmezozana tena, atashusha sura nyingine tena kuleta majibu. Kwa hiyo hizi Qur'ani zimeshushwa sura kwa sura kutokana na nini? Sisi tuishi nazo na tupate majibu. Kwa hiyo ukiwa na swali lako, nenda kwenye Qur'ani iangalie, au mtume kapewa kwa ajili ya kuwajibu wale wanaofanya nini, wanaomuuliza maswali kutokana na imani zao na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo basi hii Qur'ani ina kila aina ya majibu. Wewe umesoma mpaka aya ya 4, ungeendelea aya ya 8 ungekutana nayo majini wenyewe wamejibu. Umenielewa eh? Majini wenyewe wamejibu katika Qur'ani. Sura ya 72 aya ya 8 inasema hivi: nasi tulizigusa mbingu na tukaziona zimejaa walinzi wenye nguvu na vimondo. Nasi tulizigusa mbingu, yani wao majini walizigusa mbingu wakaziona zimejaa walinzi na vimondo. Na aya ya 9 wakasema, na hakika tulikuwa tukikaa humu katika baadhi ya makao ili kusikiliza, lakini sasa anayetaka kusikiliza atakutana na kimondo kinamvizia. Kwa hiyo basi ungeiendeleza surati Jini kuisoma kwa tafsiri, ungelipata majibu kwenye aya ya 8 na aya ya 9 kwamba hawa jamaa walikuwa wakiyasikiliza ya mbinguni, walizigusa mbingu kusikiliza, na mwisho wa siku wakakutana na vimondo kwa umbea wao. Kwa hiyo basi Qur'ani ni mtihani saa nyingine, na especially kisha kutana na viumbe ambavyo kama majini. Majini bwana, kuna aina tofauti. Hata kuna shehe mmoja alitoa fatwa Dr. Sule ya Rukia na majini, lakini watu wengi walimjaji bila kujua maana yake ni nini. Tungefanya subira Waislamu tukauliza huyu shehe alitoa hii fatwa kwa ajili gani, hebu atueleze, yani ajaribu kuexplain, angei-explain, kwa sababu ukirudi katika surati Jini yenyewe Mwenyezi Mungu kasema kuna baadhi ya majini wameongoka na wameingia katika Uislamu. Hawa ni viumbe wa Mwenyezi Mungu na mwenyewe kajinadi kwamba hawa ni viumbe, na ndio maana katika sura ya 51 aya ya 56 akasema, nami nimewaumba wanadamu na majini ili waniabudie mimi. Kajinadi kwa kusema kwamba ametuumba wanadamu na majini. Kwa hiyo sisi sote ni viumbe kwa Mwenyezi Mungu, tunatakiwa tumwabudie. Na je, kama ni viumbe, wao wameumbwa na moto, sisi tumeumbwa na udongo. Kwa hiyo basi jini wana uwezo mkubwa kuliko mwanadamu. Jini anaweza akasafiri masafa ambayo wewe unaweza ukasafiri kwa miaka, lakini yeye akasafiri kwa sekunde. Mfano katika hadithi ya Nabii Suleiman, Ifrit minal jini alileta kiti cha Malkia Balkis kwa kupepesa macho tu, kufumba na kufumbua, kiti kakileta, yani ndani ya sekunde. Kwa hiyo ilmu ya majini ni ndefu na ni kubwa, na sisi wenyewe kwa wenyewe Waislamu tunagombana kutokana na majini hao hao. Basi niache, next time nitakuja kutoa zaidi ilmu ya majini.